Ewe mmiliki wa daycare, hizi ndizo sababu zinazofanya daycare yako ishindwe kukua na wengine wengi hawazifahamu. Kwanza kabisa, like, comment na share video hii iweze kuwafikia wamiliki wote wa daycare. Kwa nini daycare yako haikui? Sababu ya kwanza, kutoweka ubora wa huduma mbele. Kutoweka ubora wa huduma mbele. Wamiliki wengi wa daycare wamekuwa wakitanguliza maslahi zaidi kuliko huduma wanayoitoa bila kujua kwamba huduma bora ndiyo itakuletea maslahi, lakini maslahi hayawezi kuwafanya watu waweze kuja kwako moja kwa moja. Kwa hiyo sasa, tanguliza huduma bora mbele kwanza, zeni wateja watakufuata, zeni maslahi unayoyataka moja kwa moja yatakufuata. Na ndio maana sasa unapoanzisha daycare yako, mimi nashauri usianze na kiwango kikubwa sana. Anza na kiwango cha chini ili uweze kutoa huduma bora ambayo itawahamasisha watu waweze kuja kwako, na baada ya hapo ndipo unaweza ukapandisha kiwango, kwa sababu huduma unayoitoa ni bora, mtu hataweza kumtoa mtoto wake. Kwa hiyo tanguliza huduma bora mbele kabla ya maslahi kwanza. Lakini jambo la pili, kutokufanya masoko kwa mwendelezo. Jambo la pili, kutokufanya masoko kwa mwendelezo. Wamiliki wengi wa daycare wamekuwa wakiamini kwamba kufanya marketing au kufanya masoko ni mwezi wa 12, lakini pia wamekuwa wakiamini kwamba kipindi wanafunzi ndipo wanaanza shule mwezi wa kwanza ndipo kipindi cha kufanya marketing, lakini hiyo sio kweli. Marketing au masoko unatakiwa uyafanye kwa mwendelezo siku hadi siku, haijalishi watoto wote wako kwenye vituo vingine au watoto wapo likizo au watoto bado wako nyumbani. Fanya marketing mara kwa mara. Na marketing hii sasa usifanye kwa mazoea, usikariri tu kufanya marketing mpaka vipeperushi, usikariri tu kufanya marketing mpaka utangaze labda na vipaza sauti mtaani. Hapana, kuna aina nyingi za kufanya marketing. Endelea kunifuatilia, nitajaribu kukuelekeza aina kama tano za kufanya marketing ambazo wewe hauzijui. Lakini jambo la tatu ambalo linafanya daycare yako ishindwe kukua, kutokuwasiliana vizuri na wazazi. Kutokuwasiliana vizuri na wazazi kuanzia customer care. Lakini pia kitu cha pili, hautoi mrejesho kwa wazazi kupitia maendeleo ya wanafunzi. Hautumi picha za wanafunzi namna ambavyo na wakati mwingine walivyovaa shuleni, wanavyosoma na namna vingine. Lakini pia haufanyi video kuwatumia wazazi. Kwa maana ni kwamba hizi ni moja ya njia ambazo zitakufanya wewe wazazi waweze kukuandilia. Ukiona kuna tukio zuri linafanyika, chukua video, chukua picha, lakini pia toa mrejesho wa maendeleo ya watoto. Wasiliana na wazazi, wapigie wazazi simu, waambie bwana fulani anaendelea vizuri sana. Hata kama hajakuuliza, tengeneza attendance ya kuwakaribisha wazazi wawe karibu na wewe, waweze kukuamini na mwisho wa siku waweze kuendelea kukupatia watoto wao. Lakini pia jambo lingine ambalo linafanya wamiliki wengi wa daycare zao ziweze kushuka, kukosa utofauti wa huduma. Wamiliki wengi wapya wa daycare wanapoanzisha daycare zao wamekuwa wakifuata nyayo zile zile za wale waliowakuta bila kutengeneza utofauti, bila kutengeneza programu ambazo zitakuwa tofauti na wengine. Kwa hiyo sasa hii inapelekea wakati mwingine daycare yako iweze kushuka, kwa sababu mzazi anachokipata kwenye daycare X ni sawa na kile unachokitoa wewe. Tena wakati mwingine sikute mzazi mtoto wake yupo karibu sana na ile daycare X. Kwa maana yake ni kwamba toa huduma ya tofauti na mwingine. Ndio maana siku ile nilisema kwamba unapotaka kuanzisha daycare, kitu cha kwanza fanya survey, jua mwenzako anatoa huduma gani, anafeli wapi, ili sasa wewe unapotaka kuja kuanzisha ya kwako uweze kuanzisha ambao iko tofauti na mwenzako. Hapo utafanya daycare yako iweze kuinuka na uweze kuwa juu zaidi. Lakini jambo lingine linalofanya zianguke, kutokuwa na maono na mpango wa biashara.
Kutokuwa na maono na mpango wa biashara. Hapa tunaongelea kwanza unakuwa hauna malengo na maono ya daycare yako, unakuwa hauna mission, hauna vision, hauna plan. Maana yake ni kwamba wewe haujui upo wapi na unaenda wapi. Unapokuwa unaanzisha daycare yako, hakikisha unaamini kabisa kwamba mimi bwana, baada ya miaka 2 nataka labda nifikie watoto 100, au labda baada ya miezi 6 nataka nifikie labda lengo fulani. Usiende kama kondoo. Kwa maana yake ni kwamba weka plani ya malengo, weka plani ya biashara, weka plani ya uwekezaji wako, tengeneza malengo, tengeneza misheni zako, tengeneza visheni zako, afu zeni zikuongoze katika kuendesha daycare yako. Haya ndiyo moja ya mambo ambayo yanafanya daycare nyingi kushuka. Lakini jambo lingine la mwisho la kusisitiza ni kwamba wafanyakazi unaowaajiri, angalia wafanyakazi ambao wataendana na daycare yako, ambao wana ari, wana morali ya kufanya kazi. Naitwa Mr. Raphael, mshauri wa masuala ya elimu, lakini pia ni mkufunzi wa vyuo vya walimu, elimu ya msingi na awali. Kwa mahitaji ya ushauri kuhusu uendeshaji wa daycare, uendeshaji wa shule, semina za walimu, lakini pia usimamizi wa shule, unaweza ukaja inbox tukashauriana, hautajutia.